Yeah, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Trend TV? Hii ndio chaneli yako ya kijanja ambayo inakusogezea na kukuletea habari za mastaa na habari zote ambazo zinahusiana na muziki wa Bongo Flava na gossip zote kuhusiana na mastaa wetu wa Bongo, au sio bwana? Kupitia mitandao ya kijamii huko kwenye mitandao ya kijamii palikuwepo na ishu nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea, na moja kati ya ishu ambayo imekuwa ikizungumziwa sana sana ni kuhusiana na ishu ambayo msanii Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, au sio bwana? Diamond Platnumz Simba, mara baada ya kuzungumza moja kati ya ishu ambayo ilienda kuzua vitu vingi sana na kuonekana kama vile wengine wakawa wamepokea kwa vile ambavyo wao wameona wamepokea, wengine wamepokea positive zaidi, wengine wamepokea negative, wengine wamempongeza, wengine wamemponda mara baada ya yeye kuzungumzia ishu yake ya kununua ndege. Na alipoulizwa kuhusiana na swala hilo amesema kwamba amedhulumiwa zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania, bilioni 4, nazungumzia 4 billions ambazo yeye amesema kuna watu ambao walikuwa wamewatumia kwa ajili ya kufanya huo mchakato wa kuweza kupata jeti yake binafsi. Story ambazo zilikuwa zikizungumzwa miaka mingi sana kwamba Diamond anataka kununua ndege yake binafsi, yani jeti yake binafsi ya kutembelea. Na swali hili lilionekana mara baada ya kuonekana akiwa na familia yake, watoto wake wakiwa wamekodi ndege binafsi na akiwa wanazunguka nayo sehemu tofauti tofauti na nchi pia tofauti tofauti, kama vile alivyokuwa wameenda Rwanda katika tuzo za Trace pale Trace Award, alipokuwa na familia yake akiwa na mama yake, mtoto wake Tiffah, Nillan pamoja na NJ na Steve Junior, lakini pia na watu wengine wote na timu nzima ya Wasafi. So hiyo ndio ambayo ilipelekea yeye kuweza kuulizwa kwamba tunakuona siku hizi unakodi jeti na ulituambia unataka kununua private jet yako, yani ndege yako binafsi, na kwa nini umekuwa ukikodi sasa? Ndipo ambapo alipofunguka kwamba tayari alikuwa amefanya hizo process na amedhulumiwa zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania na tayari ameweza kufanya mchakato wa hicho kitu ama hicho kitendo, sheria iweze kufuata mkondo wake na mambo kama hayo. Kwa hiyo mambo yakawa mengi sana mara baada ya interview ile na kuzungumza vitu kama ile Diamond Platnumz. So watu wengi wakaonekana kumponda, yani ikaona bwana jamaa kama ametupiga na kitu kizito, kwa sababu 4 billions ni kitu kikubwa sana, alafu ukiwa umedhulumiwa, alafu mambo yanakuwa yanaenda kama vile umepoteza shilingi 50 ama buku. Watu wakaona kama vile labda Diamond anataka makiki manini manini au vipi bwana. Kwa hiyo mambo yakaenda viral sana, comments zikawa nyingi sana, wasanii wengi wakawa wanazungumzia kuhusiana na hiki, watu maarufu, watu ambao wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na mambo ya muziki wa Tanzania, lakini pia kuzungumzia kuhusiana na wasanii wakina Mwijaku, wakina Abi Kubanga, wakina Dingano, meneja Dingano, Doto Magari, Juma Lokole na watu wengine wengine wengi ambao ni wadau wa muziki na wamekuwa wakizungumzia sana muziki na wasanii wa Tanzania. Sasa jambo likaenda viral zaidi na kuweza kumfikia Makonde mwenyewe, namzungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi, kuhusiana na hii issue ambayo Diamond Platnumz ameenda kuianzisha kwamba hivi ni kweli kwamba ana uwezo wa kutoa hizo 4 billions, na kama kweli ametoa, ilikuwa ni kwa namna gani na amelichukuliaje swala hili la Diamond Platnumz kuweza kufanya maamuzi hayo ya kuweza kununua ndege na vitu kama hizo. Harmonize yeye hakuwa na iana, licha ya kwamba watu wengi walitarajia kuona kwamba labda angeponda, labda angezungumza vitu negative kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea na kinavyozidi kuzungumzwa huko mitandaoni na story mingi sana kuhusiana na hiyo issue, lakini Harmonize yeye ameonekana kusupport na kusema kwamba anampongeza na amesema hilo swala analiweza kwa sababu kama amenunua Rolls Royce, ile gari yenye thamani zaidi ya 1 billion, kwa nini ashindwe kutoa 4 billion kwa ajili ya hizo harakati za kupata jeti yake na nini na nini. Na amesema kwamba yeye anampongeza na anaamini uwezo wake na yuko na njia nyingi za kuingiza pesa, sio muziki tu peke yake, yuko na biashara nyingi ambazo anazitumia yeye kwa ajili ya kujiingizia kipato. So swala kutoa 4 billion, swala za kununua jeti yake, yeye anaamini katika hilo kwa sababu amesema kwamba muziki wa Bongo Flava ni moja kati ya muziki ambao ama moja kati ya biashara ambazo zinawanufaisha sana wasanii na hasa wasanii ambao kwa bahati nzuri wamekuwa wamepata nafasi ya kukubalika na jamii na wamekuwa wakifanya vizuri pia. Na amesema anampongeza, na kama kweli ameamua kufanya hivyo basi ni jambo kubwa na ni jambo zuri, kwa sababu watakuwa wamewaheshimisha wasanii wa Tanzania, lakini pia wameliheshimisha taifa la Tanzania, hata muziki wa Bongo Flava kwa ujumla. So Konde Boy hakuwa na mengi ya kuzungumza, na amezungumza kwamba anamkubali kama brother, kama kaka, kama mmoja kati ya watu ambao walimuonesha njia, licha ya kuwa na migongano hapa na pale na vitu kama hivyo, kutengana na nini na nini, lakini hakuonesha ile kinyongo, labda kuonesha labda kejeli na nini kwamba yeye ni nani aweze kununua jeti binafsi na nini na nini. Na kama ambavyo tunafahamu Konde Boy kwa sasa ndio msanii ambaye ana mashabiki wengi, anafanya vizuri, anafanya nini, lakini huenda ikawa watu wengi wakawa wametarajia kuona comments ya kuiponda ama ya kuzungumza vibaya kuhusiana na hiki ambacho Diamond amekizungumza na vitu kama hivyo, ili kuweza kuendeleza ile kuweka ule uhasama na story kuzidi kuwa nyingi sana huko mitandaoni. So Konde Boy kwa hichi ambacho amekifanya imekuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kimeenda kuinua hisia za watu wengi na kusema kwamba da, wanajeshi kweli amekuwa sasa hivi atembelei kiki, hazungumzi, anazungumza kama vile mtu mzima, anazungumza kama vile mtu ambaye anajua nikizungumza hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. So moja kati ya pongezi kubwa kutokana na hiyo comment, kwa sababu matarajio ya watu wengi ilikuwa ni kwamba huenda ikawa Harmonize angeponda ama angezungumza vitu vibaya kuhusiana na hiki ambacho alichokuwa kinazungumzwa hapo. So amepongeza sana na amesisitiza kusema kwamba watu waendelee kusupport muziki mzuri, kwamba watu wasibague, yani wanapoona muziki mzuri basi waendelee kusupport muziki mzuri, na ametuahidi mengi mazuri sana, na ikiwemo album yake ambayo anataka kuiachia mwaka huu, albamu inayoitwa Visit Bongo, na amesema humo ndani yako madude mengi makali, collaboration zipo nyingi sana za wasanii wa nje na wa ndani. Visit Bongo ni moja kati ya unique jina ambalo ni unique sana, kwa sababu unapozungumzia Visit Bongo ni kwamba design kama vile umekuwa ni utaratibu wake wa kuweza kulitangaza taifa la Tanzania ama Bongo ama muziki wa Bongo Flava. Tuliona katika ngoma ya Zanzibar ameweza kufanya kama design fulani hivi ya kuitangaza Zanzibar kupitia muziki. Mashairi aliyotumia mle, lugha ambayo ametumia mle ni kama vile anawakaribisha wageni kwa ajili ya kuitembelea Zanzibar. Lakini pia amekuja kitu kingine kipya kizuri katika albamu yake mara baada ya kuita jina la Visit Bongo, kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo anavifanya kwa ajili ya kulitangaza taifa la Tanzania na kuwataka watu ama watalii na watu wengine wengineo kuweza kulitembelea taifa la Tanzania na kuvisit Bongo, kutembelea Bongo na kuweza kuenjoy muziki wa Bongo Flava ambao pia na yeye amekuwa akiendelea kufanya vizuri na kufanya poa zaidi na zaidi. So mimi nikaamua si mbaya kuja kushare na wewe, kuja kukueleza ama kukujuza kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni kuhusiana na hizi ambazo hizi inaendelea huko, ili naweze kukaa kijanja kuhusiana na hiki ambacho Harmonize ameweza kukizungumza hapo. Basi unayo nafasi na wewe ya kuweza kuzungumza na kutuambia una yapi na nini cha kueleza, umelipokeaje? Je, maoni ya Harmonize kwa Diamond Platnumz ni mazuri ama ni mabaya? Drop your comment kwenye comment section, alafu tuambie una nini cha kuzungumza juu ya hili na utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Bongo Trend TV, sehemu pekee ambayo unapata zile stories zote za mastaa na habari mbalimbali ambazo zinahusiana na muziki wa Bongo Flava na wasanii wa Bongo pia. Lakini yote hayo utayapata endapo tu utakuwa umesubscribe channel yetu. Ni rahisi sana, cha kufanya ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kabisa ndani ya Bongo Trend TV, kwa maana utakuwa unapata habari, matukio na story zote ambazo zinawahusu mastaa wa Bongo na mziki mzima wa Bongo Flava. Kaa kijanja, mwambie mwenzio amwambie mwenzie kwamba tinga letu namba moja, channel letu namba moja la Bongo Trend TV huko tayari kimewaka, au sio bwana? Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.